Na leo nimekuletea taarifa mbili. Ya kwanza kabisa inayomhusu mwigizaji Irene Uwoya aliyeweza kupewa onyo ama kutahadharishwa, lakini nyingine ni inahusu masuala ya kiserikali. Lakini before sijaendelea, alikwambia tu kwamba kwa wewe ambaye bado haujakuwa mwanafamilia wa karibu aweze kujiunga nasi kwa kusubscribe hapo chini ya video hii. Yako maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, unayabonyeza mara moja itakupatia alama ya kengele. Kengele unaibonyeza, unakuwa umesha turn on notification, wewe utakuwa ni wa kwanza kuzipata zote habari pale tu zinapotufikia. Kwanza kabisa nianze na mwanashosti wa kuitwa Irene Uwoya. Inadaiwa kwamba Irene Uwoya lifestyle yake, mfumo wake wa kimaisha, amekuwa akipata pesa kuweza kuzipeleka katika masuala mbalimbali ya kianasa kama kuweza kuwapeleka watu club, kwenda kula bata sehemu mbalimbali na issue nyingine pia kama hizo, ukizingatia kwamba kuna wanawake wengine ambao ni wadogo lakini pia ni wazuri ambao pia wanaweza wakapata pesa wakaweza kufanya vitu vya kuweza kumtukuza Mwenyezi Mungu, kuweza kusaidia maskini, kufanya ibada na mambo mengine pia kama hayo. Sasa Irene Uwoya ametakiwa kuweza kuacha tabia hiyo na kuweza kumuiga mwanadada mdogo tajiri lakini pia mrembo Jacqueline Chua ambaye utajiri wake ameweza kuupeleka kwenye kutumikia neno la Mungu na yeye kusimama kama mchungaji. Sasa Nabii Mikaya Mashimo ndo aliyemtaka Irene Uwoya kuweza kubadilika na kuwa mfano kama alivyo Jacqueline Chua. Tukamsikilize hapa Nabii Mikaya Mashimo.
Leo tuko na injili ngapi?
Moja.
Moja tu, kwa habari ya nani?
Irene Uwoya.
Irene Uwoya. Watu wanampongeza kwa sababu ya anasa ambazo anazifanya kwenye mitandao ya kijamii, akichukua watu wanaosafirisha eti kwenda kula raha. Na muda mwingine, na mimi ni nabii ambaye Mungu alinipa unabii kwa habari yake ya kwamba Irene Uwoya Mungu alimuita ili amtumikie. Mungu amesema naye zaidi ya mara 6 ili asimame kulisha kondoo, lakini ile mbegu iliangukia kwenye miba, ikasongwa songwa na miba, ikapoteza mwelekeo. Na kuna watu wengine wanasema kwamba wao ni mabinti, huu ni muda wa kula bata, huu ni muda wa kula bata.
Wakula bata.
Lakini kuna mabinti wengine ni wazuri kuliko piskali za dunia. Kuna mtumishi mmoja anaitwa nani yule mtumishi yule?
Jacqueline Chua.
Jacqueline Chua. Huyu ni mchungaji, ni binti mdogo, alafu Irene Uwoya anatokea Kilimanjaro na Jacqueline Chua
Ndio. Anatokea Kilimanjaro.
Okay, Irene Uwoya ni mkubwa, Jacqueline ni mdogo kiumri. Ni binti ambaye ana makampuni, lakini pesa yake inatumika kwa ajili ya kazi za Mungu.
Ndio. Ndio.
Irene Uwoya pesa yake inatumika kwa ajili ya kuimarisha ufalme wa giza.
Ndio.
Lakini huyu Jacqueline Chua ni binti mdogo sana, ukimwona sikuamini, lakini moyo wake ameutoa ili kumtumikia Bwana, kumtumikia Bwana.
Ndio.
Nataka nikuambie binti wa leo ulioko hapa, usijione mzuri kwamba eti ukiwa mzuri haufai kumtumikia Mungu. Kuna wanawake wazuri kuliko wewe wanamtumikia Mungu. Kuna viongozi wazuri kuliko wewe wanamtumikia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tukizungumzia habari ya huyu binti mchungaji Jacqueline Chua, wafu ni mtoto wa Maboya, ni mtoto wa Askofu Maboya, lakini namna gani pesa yake ameiwekeza kwa ajili ya kazi za Mungu.
Yes. Amen. Ndio.
Nataka nimwambie Irene Uwoya kwamba kuna mabinti wazuri kuliko yeye, wanamtumikia Mungu, wana fedha kuliko yeye, wana biashara kuliko yeye, wana makampuni kuliko yeye, lakini wamewekeza mbele za Mungu.
Amina.
Dada yangu, wekeza ndani ya Kristo, muamini Mungu, wekeza binti kwenye ufalme wa Mungu. Kuna neema baadaye, kuna ushindi baadaye unapoanza na Bwana.
Lakini taarifa ya pili ambayo nimekuwa nayo mezani kwangu kwa siku ya leo ni taarifa inayomhusu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa sana Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa siku ya leo basi ameweza kuitembelea shule ya sekondari ya Benjamin Mkapa na kuweza kusikiliza pia changamoto zao, lakini pia zaidi ya hapo akaweza kuahidi kuweza kuwaboreshea mazingira ya kusoma pamoja na mazingira ya kufundishia kwa walimu. Vile vile ameahidi pia kuweza kutatua changamoto za wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo hizo ndo habari ambazo kwa siku ya leo zimeweza kunifikia, nami kama kawaida ni kazi yangu kuweza kuzifikisha kwako nawe pia kuweza kuzisikiza. Mimi naitwa Africa ni Ruben wa hapa hapa Alimo Media.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.